Konde, una hela yangu imebaki, nisaidie hela, mimi nimsaidie mamangu. Ananiambia usingekuwa msanii ungemtegemea nani? Kwa nini mwache mamangu afe? Au alikuwa anataka nifanyeje? Kwa vitu vingine vinaumiza. Unaelewa? Na yeye Mzee Konde aliongea mwenyewe, yani hakuulizwa, hakutumwa na mtu wala hakukuwa na sababu ya kuzungumza, akaongea mbele za watu, Nyuma aende tu popote, mimi sina shida naye, sitaki hata shilingi 10 yake. Nikajiuliza huyu mzee mimi nimemkosea nini? Nikamuulizia na Chopa, Chopa, niulizeni Mzee Konde kama kuna nilichomkosea, unaelewa? Haongei. Namuuliza kuna shida gani? Kimya. Hata hivyo vilivyokuja hivyo vitu vya kwamba mimi nataka kutoka, kwa sababu ilitokea mamangu sio mara ya kwanza anauma, mamangu yuko mpaka leo hapa ninapoongea hapa. Jana hizo hela walizonichangia Watanzania ndio zimenisaidia. Sasa hivi huenda anaweza karuhusiwa hospitali kesho au kesho kutwa. Amefanyia operation, amepasuliwa hapa kwenye sikio, ziwa lake la upande wa kulia. Umeona? Alikuwa hapaeleweki kama ana kansa au ana uvimbe, kwa amepasuliwa hapa. Umeona? Nikamwambia mzee, mimi vitu vyangu havijakaa sawa, kwako huko kuna hela yangu imebaki, wakati Ramadhani inakaribia kuisha. Nikamwambia mzee, nisaidie hela nifanye maphotoshoot, huenda hizo photoshoot zinaweza nikaniletea hata show, mimi nikapata show, ili nisikupe mzigo mwingi. Mimi maisha yangu hayako sawa, huku nadaiwa pango, huku mamangu anaumwa. Umeona? Na nakwambia hivyo kwa sababu wewe ni bro, sijui, lakini mimi naamini wewe ni bro kwa sababu wewe hata wewe mwenyewe nishakufuata Instagram nikakuomba vitu kibao, wewe mwenyewe unakumbuka. Ni kwa sababu shida sio shida haijaumbiwa binadamu.
Kweli phase 1 hiyo. Mazungumzo yetu ni marefu sana. Lakini hoja.